Kwa hiyo tunaagiza sasa uongozi mpya ambao unaingia madarakani sasa wajipange ndani ya miezi 6 waweze kuitisha mkutano mkuu wa wanachama ili waweze kuwapa taarifa sasa ya utekelezaji wa uendeshaji wa chemba yetu katika mkoa wa Pwani. Ajenda za mkutano mkuu wa wanachama ziko nyingi sana, lakini leo tumekuwa na ajenda tu moja kubwa ya uchaguzi kwa sababu chemba ya mkoa wa Pwani ilikuwa imetetereka kidogo. Kwa na mkaguzi, lakini vile vile na taarifa za utendaji wa chemba yenyewe kwa maendeleo ya wanapwani.
Na mengi ambayo nadhamiria kuyafanya kwa wanachama wangu wa TCCIA mkoa wa Pwani, kwani hapo nyuma chama kilikuwa kama kimelega. Sasa kwa huu uongozi mpya tuna ari na moyo wa kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, tunakifanya chama kiwe na chenye nguvu zaidi kwa ajili ya kuwahudumia na kuwasaidia wale wote ambao ni wanachama wetu kujikwamua kiuchumi kama lilivyo lengo la kuanzishwa kwa chama hichi cha TCCIA. Tunaona wanachama wanahitaji ni soko. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa bidhaa ambazo wamekuwa wakitengeneza. Wanachama wangu wote kuanzia wale wafanyabiashara, wenye viwanda na wenye kilimo, nitajitahidi kwa kadri niwezavyo kuhakikisha na watengenezea platform ambayo ndani yake itawasaidia kupata masoko ya bidhaa.
Uongozi huu uliopatikana, ninachotaka wakafanye kuhamasisha wafanyabiashara wa mkoa wa Pwani kuwaendeleza katika biashara zao na vile vile kuwafanyia mahesabu yao ili waweze kupata mikopo kwa kuweza kujikwamua. Na mimi na imani na uongozi huu kwa sababu vijana hawa wamesoma. Kwa hiyo tutakwenda sio kama ilivyokuwa kwanza.